Kwa kweli nataka nichukue nafasi hii niwapongeze sana timu ya TANESCO. Jana usiku baada ya kutokea ile tatizo tulikuwa tunafanya mawasiliano nao. Walikuwa kwenye eneo la tukio muda wote, hawajalala. Wale vijana mliowaona pale kwenye powerhouse hawajalala kabisa. Wamekesha kwanza kutoa maji na kurekebisha. Kwa kweli tunawapongeza sana kwa niaba ya Watanzania, wametupa heshima kubwa. Lakini mpongeze sana mkurugenzi mtendaji wa TANESCO. Ile tabia ya mkurugenzi kukaa ofisini ukapiga simu, yeye naona hana. Na mimi wakati nakuja huku sikumwambia ninakuja, niliamua nije nikiwa nataka kujua je atajiongeza aje, lakini usiku usiku amesafiri kuja kuungana na timu yake. Kwa kweli tunawapongeza sana sana, wamefanya kazi kubwa, na nitoe wito, moyo wa namna hii kwa TANESCO tuendelee nao, kwa sababu kwa kweli furaha yetu ni watu kuwa na umeme. Kama hawana umeme hatuna furaha. Watoa wasiwasi wa Tanzania kuwa changamoto tuliyoipata ni changamoto ambayo ni kwa sababu ya mvua kubwa ambazo tunaendelea kuzipata, na sisi tunachukua kila aina ya tahadhari kuhakikisha kwamba hatupati madhara zaidi kila wakati kunapotokea jambo hili. Na niwaahidi kuwa shirika letu la taifa linafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba kila Mtanzania ambaye ni mteja wetu anapata umeme bila kuwa na matatizo. Na kwa kweli tuwape pole kwa usumbufu walioupata toka jana usiku na mpaka mida ya mchana na jioni hii ambako bado tunaendelea kurejesha umeme taratibu. Tunaamini kwamba jambo hili halikuwa la kusababishwa na upungufu wa umeme, bali ni changamoto iliyosababishwa na wingi wa maji yaliyoingia kwenye mitambo yetu ya TANESCO.
Na TANESCO kwa kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba yale madhara ya maji ambayo yametokea basi umeme unarudi kwenye gridi ya taifa. Tunasema asanteni sana. Lakini nichukue fursa hii kutoa wito kwa watu wa Morogoro na Watanzania kwa ujumla, katika njia zetu mvua ni kubwa sana. Kwa sasa barabara kutoka Ifakara kwenda Mlimba inapitika kwa wasiwasi, maji ni mengi sana. Kwa mfano kijiji cha Taweta kule Masagati kimejaa maji. Maeneo mengine ya mkoa wa Morogoro yamejaa maji. Kwa hiyo niombe wananchi wote wanaosafiri wachukue tahadhari, na kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, wale ambao kwa mabondeni watoke, kwa sababu mvua kwa sasa ni kubwa, inazidi kiwango cha wastani ambacho tulikuwa tumekitegemea sana. Kwa kipekee kabisa niendelee kutoa shukrani za kipekee kwa TANESCO kwa kuhakikisha kwamba wanafanya kazi usiku na mchana, na nikuhakikishie Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, sisi tuko tayari kulinda eneo hili na tuhakikisha kwamba tunatoa msaada wote ambao tunahitajika kufanya kuhakikisha kwamba maji yaendelea kuwepo wakati wote. Asanteni sana.